Maashara alislami inna lana min alinayati lamma daa Allahu da'ina litaatihi liakrami rusuli kunna akrama. Taribat yadaya idha hurimtuka shafi'an wa muni'tu hawdaka ayuha as-saqa'u. Ya ayuha al-maktubu fi a'maqina anta alkitabu wa kulluna qurra'u. Ey ibn Abdillah, ma balagha alhawa minka alladhi yarju wala shu'ara'u. Kam ghadara shu'ara'u min nadhmin wa kam rahu ala turuqi albayani waja'u. Fatadhallu fi alqulubi Muhammadan salli
Sallallahu alaihi wasallam.
الصمت فيكم والكلام سواء.
Sallu ala habibikum.
صلني فوا فقري إذا لم ترضى وترضى القبة الخضراء. يا أم معبد، يا أم معبد، ليت قلبي خيمة لتدوسه بنعالها النزلاء. اللهم صل وسلم عليه. Alhamdulillah. Kwanza kabla sijaanza, mumesikia taarifa. Tumenasibishwa na mabwana wakubwa, japokuwa sisi hatuyawa wakubwa, lakini asa yatibu alfar'u ma tabat usulu. Inshallah na sisi tuwe kama wao biidhnillahi alkarim. Twafaa tushukuru sana ndugu zangu kuwa tuko kwenye vikao kama hivi. Nimesimama mbele yenu, wallahi si ustadhi wenu, si shekhe lenu, mi mahali pangu ilikuwa ni kule nyuma, lakini nimekuja mbele. Asa ukiketi na wema na wewe waweza kuwa mwema, lakini sisi ni katika wale idha fukida malihu, sisi ni kabihu. Nasalullah salama wal afia.
Amin.
Alhamdulillah, hii ni kheri kubwa sana. Tumejumuika, lengo kubwa ni kumsifu, kumswalia na kumswalia kipenzi chetu ashraful khalq Alhabib al-A'zam al-Akram al-Muayyad al-Mumajjad al-Mu'azzam al-Mukarram. Swalieni Bwana Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hatuna tunalolitarajia ila ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lao tutapigiwa hisabu zile swala tunazoziswali, ibada tunazozifanya, basi kutapatikana ni 0.0.0000%. Twaswali hatujui kutawadhi, twaswali hatujui kuswali, twaswali ili mradi tuitwe na sisi tumeswali. Lakini kwenye swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huangaliwi una udhu, huangaliwi umeelekea kibla, huangaliwi una tahara, huangaliwi, hakuna kiegezo chochote. Mujarrab umesema Allahumma salli wa sallim alayhi, maqbul.
Sallu ala nabi.
Hebu kuna ibada kubwa zaidi ya hiyo? Yani vile vigezo vyote vimeondoshwa ili iwe rahisi kwetu sisi. Hii ni neema kubwa sana kuwa sisi tumeletewa ibada ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sisi wanafunzi, mimi nikiwa mmoja wenu pia, tukija kwenye hadhara kama hizi, mwanzo mashallah nimekuja, sijui hizo siku zingine, lakini nidhamu alhamdulillah iko vizuri, kuitikia mwaitikia vizuri, lakini walopata kwenye vikao kama hivi walihudhuria bihudhur, yani bimaana wako hapa hissa wa maana, sio uko hapa una videmu vako chati navo.
Itakuwa bado. Sio uko hapa wapanga barnamiji ya baada ya hapa, una nani wa kumpiga tego aanguke, itakuwa bado. Sio uko hapa wafikiria ya nde, mimi upitwa huko, ilikuwa kuna program hii, kuna lile, kuna lile. Tukija kwenye vikao kama hivi, ndugu zangu, tujeni bikulia, yani sote tumekuja kwa ajili twaja kwa sababu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala usije kwa ajili ya yoyote hapa. Wallahi ukifanya hivyo itakuwa wajidanganya na nafsi yako. Vijana, haya mambo waliofanya mpaka wakafika, wallahi wameyafanya kwa mahaba. Ukiona mpaka sasa wazee wetu, masada zetu, mahabaibi wetu wameyashikilia haya mambo, bimaana walivyokuwa kama sisi waliyafanya na mapenzi, hawakuyafanya kwa sababu sijui ustadhi fulani wataka ama mudiri wataka. La, walikuja hapa na kifua kipana, na madad iko kwenye mashhad. Ukitaka kupata basi hudhuria kwa hudhur ya heshima sana, kwa sababu ni kikao cha ashrafil khalq sallallahu alayhi wasallam. Ndio ukitoka hapa yatakuwa bado haya mambo yameingia ndani yako, utakereka. Kwa nini Alhamisi yapita mimi sijasoma maulidi? Kwa nini wiki mzima mimi sijamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wa ila ukija tu hapa ni ada Alhamisi ya yo pamba roho bana, ya Rabbi salli ala Muhammad. Ukitoka hapa khalas, hata ukienda kwenu hutofikiria kama kuweka majalis kama haya, lakini ukiyasoma kwa dhati, wallahi itafika wakati usipoweka jalsa kama hizi, wewe utajiona bado si mtu. Kwa hiyo wasia wangu, japokuwa ni hayo, sisi ni kabihi, hatuna hadhi ya kutoa wasia mbele yenu, haswa nyinyi tulab. Tulab ni watu watukufu sana, labda nyinyi hamjatambua tu utukufu wenu ndugu zangu. Sina hadhi ya kuwapa nyinyi nasiha, ni mimi ndio nilikuwa nitukue kwenu, lakini ni amri ya ustadhi wangu mudiri wetu, basi hatuna budi kuifuata. Wasia, tukija kwenye jalsa kama hizi, tuje na nyoyo safi, tuje na hudhur ya kisawa sawa. Na nikimalizia hii kidogo itakuwa personal, na ukikasirika ni wewe, shauri zako. Sisi tumekuja kutafuta elimu na mumeona hali ya Mui ambavyo iko. Kwa nini Mui uko hivi? Kwa sababu wenye Mui hawataki elimu. Mui mpaka kuwa hivi, kuna vipanga, kuna hili, kuna lile, ni kwa sababu Mui umekataa elimu. Alhamdulillah, nyinyi ni wageni, wala kwenye elimu hakuangaliwi mgeni wala mwenyeji. Tena mgeni ndo bora zaidi, kwa sababu wewe umetoka utokako huko, lengo kubwa ni kwa kutafuta elimu. Ama umekuwa kuangalia kwamba roho iko vipi? Umekuwa kuangalia amu tamu ndo uonde utamu wa amu. Umekuya lengo ni elimu. Kwa hiyo kama ikiwa umekuya lengo ni elimu, basi hakikisha umetoka na hilo lengo. Fuata vigezo vyote vinavyotakikana hapa. Usiwe na sheria zako. Wewe si headmaster hapa. Tunaye mudhir, tunaye rais na wana mipangilio yao. Fuata mipangilio yao ndio utafaulu. Wa ila ukija kama tourist, tunajua ma tourist. Wewe umekuja ni ziara, umekuja kufanya siaha, basi utarudi kama tourist. Ma tourist huweta senti wakarudi wao wakavu, na wewe utarudi huna kitu kitwani. Kwa hiyo ukija hapa njoo ufuate yaliyowekwa na wazee, ndio utafaulu. Na ukiyafanya yafanye ukiwa na malengo. Si kila mmoja na malengo hapa, kila mmoja atamani akitoka hapa na yeye awe ustadhi fulani, awe sheikh fulani, awe kadhi fulani.
Hayo hayapatikani usingizini, wala hakuna tena wahi. Wahi uli katika kitambo. Sasa ni upige goti kisawa sawa. Tena kupiga goti kwenyewe ni upige huku una unyenyekevu. Hakuna kitu kinachompandisha mtu daraja, hata nyinyi tulab, hata mtu wa kawaida, kama unyenyekevu, kuona tawadhu, kujivunja vunja. Sisi bado twahitaji sana tena. Kwa hiyo panua kifua chako, panua bongo lako, iwe wewe watiliwa tu, watiliwa tu. Ndio ukitoka huko waulizwa, nani yule bana? Amesoma wapi? Sio ati wewe mimi nimesoma sehemu fulani, la. Usitoe taarifa wewe, wacha watu wakuulizie kuhusu wewe, hapo ndo utakuwa umefaulu. Lakini salamu bwana, vipi? Mimi nimesoma Riyadha bwana, takuwa bado. Mimi nimesoma Markaz Habib Swaleh, takuwa bado. Ikiwa umepikika uzuri, itakuwa watu wakuulizia wewe. Bwana, ule amesoma wapi? Tena wengine huchata kuuliza wewe direct, takuwa kuulizia. Ya kunenwa ni mengi, na wengine tukipewa hizi huona sisi kama tumepewa ice cream, tutaka twende tu. Na nimezungumza ni hayo kwa kufuata amri. Wallahi sina hadhi ya kuzungumza mbele yenu, na ikiwa kuna mmoja wenu yote ana nasiha baada hapa, ni yeye anipe mimi, si mimi niwape nyinyi. Na ikiwa nimerefusha basi mtanisamehe, na ikiwa tumepata basi alfadl mutaqaddim zarudi kwa mashekhe zetu, walimu zetu. Mungu awahifadhi. Alhabib Sayyid Muhsin rais wetu, mata'ana Allah bisiha wal afia, nafa'ana Allah bihim. Mungu amzidishie umri ulioko mrefu wenye kheri na baraka, tuzidi kufaidika na yeye pamoja na mudir Said Abubakar Fakhr na wote wanaosaidiana nao, na sisi pia tuko pamoja na nyinyi inshallah. Tunahitaji sana dua zenu na sisi tuwaombea kila la kheri. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wal afwa minkum.